Zaidi ya watu 10 wamefariki katika ajali iliyotokea eneo la Kikopey, Gilgil kwenye barabara kuu ya Naivasha kwenda Nakuru.
Hii ni baada ya lori kugongana na matatu ya shirika la 2NK ambayo ilikuwa ikija Nairobi kutoka mji wa Nakuru. Lori hilo baadaye liligonga magari mengine matano.
Inadaiwa kuwa wote waliokuwa katika matatu walifariki papo hapo, huku mtu mmoja aliyekuwa akisubiri kuiabiri akipoteza maisha hospitalini alikokuwa akipokea matibabu baada ya ajali hiyo iliyohusisha magari matano. Kwa mujibu wa OCPD wa Gilgil Emmanuel Opuru, dereva wa lori lililokuwa likienda Nakuru kutoka Nairobi anapaswa kulaumiwa.
Nikaona ile lori zimegongana na hiyo turera ilikuwa imesimama juu, imeinuka juu. Dakika kidogo hiyo ikawachilia hiyo lori, alafu ikapatana na ile Nissan ilikuwa inatoka pande ya Nakuru ikielekea Nairobi. Sasa ndio ikashika hiyo Nissan, ikasukuma hiyo Nissan mpaka kwa mtaro hapa.
Inadaiwa dereva wa lori alishindwa kudhibiti na kugonga matatu. Majeruhi ni wale waliokuwa katika magari mengine. Miili inahifadhiwa katika chumba cha maiti cha hospitali ya Gilgil, huku mabaki ya magari yakipelekwa katika kituo cha polisi cha Gilgil. Eunice Omolo, NTV.